Leo ni siku ambayo huenda tunashuhudia michezo mikubwa kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Young Africans wako dimbani dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Azam Complex pale Chamazi majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mchezo ambao umekusanya hisia ya namna yake, ulikuwa kuna vuta ni kuvute kuhusu uwanja. Ilianza kutangazwa Benjamin Mkapa, wengine wakasema Amani Zanzibar, lakini rasmi ni Azam Complex pale Chamazi. Mchezo huo wa ligi kuu NBC unakwenda kupigwa. Kuna baadhi ya takwimu nataka nikupe hapa, lakini mimi sio muhusika sana. Nazungumza na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE atueleze kuna vitu ambavyo huenda wana michezo wanaviona ni vya kawaida, lakini kwa tathmini ya kinifu na takwimu zilizoshiba kwa namna yake, huenda hii ikawa haijawahi kutokea labda kwa namna moja au nyingine kwenye ardhi ya Tanzania. Niko na mzee wa data hapa Ramadhani MBWADUKE atatueleza kwa kinaga ubaga kile ambacho mimi nakwenda kumuuliza, na wewe leo mwanamichezo utapata ufahamu mkubwa. Hii yote ni kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC kwenye dimba la Azam Complex. Usisahau ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana, zungumze na mzee wa data.
Shukran. Shukran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaif Sheikh.
Sawa, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima.
Kheri kabisa.
Sauti ilikuwa inasumbua kidogo lakini naona inaanza kunyooka.
Tayari imekaa sawa.
Hakika.
Utakuwa pige pige mayai, asali, tangawizi.
Ah, we usio daktari wa mchongo, endelea.
Ah, kweli hamna sio mchongo.
Basi nitajitahidi inshallah.
Tangawizi unagongea na asali hapo.
Shekhe, tangawizi nishatumia, asali nishatumia, mayai mabichi chakula, malimao, sijui manini, lakini mwisho wa siku ni kwenda hospitali nikuta daktari, badala ya kusikiza madaktari kama Hussein, Dr.
Sasa hapo ongeza magadi.
Mary alichonisaidia, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kweli. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
MBWADUKE, tumebakisha muda mchache kushuhudia miongoni mwa dabi bora Tanzania.
Yeah. Yeah.
Azam dhidi ya Young Africans. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu mpaka sasa hivi Young Africans hajapoteza mchezo hata mmoja, akiwa na takriban michezo 8 ya ligi kuu ya NBC.
Yeah. Yeah.
Hii imekaaje? Hizi takwimu zimeshawahi kutokea hapo nyuma? Ama hichi kinachotokea kwa Young Africans kwa sasa tunaweza tukairate miongoni mwa performance kubwa au performance za kawaida?
Kwanza ngoja nikupe cha haraka haraka kabla sijajibu swali lako. Najua unazungumzia Mzizima Dabi. Zinakutana timu hizi zipo kwenye kiwango bora sana kwa sababu hapa tunapozungumza katika ligi kuu Tanzania bara, bila kujali timu nyingine zimecheza mechi 10, nyingine mechi 9, nyingine mechi 8. Yanga imecheza mechi 8. Azam wao wamecheza mechi 9. Timu inayoongoza kupiga mashuti mpaka sasa ya kulenga shabaha ni Yanga, imepiga mashuti 49. Baada ya kupiga jumla baada ya mechi dhidi ya Singida Black Stars, Yanga imepiga mashuti 83. Katika mashuti 83, 49 yamelenga lango, wakafunga yale mabao 13. Kwa hiyo uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kwa hesabu hizi, watazamaji wako, unachukua mabao waliofunga chini unaweka mashuti yote waliopiga unazidisha kwa 100. Kwa hiyo Yanga uwezo wa kubadilisha nafasi unakuwa asilimia around asilimia 16, kwa sababu amefunga mabao 13 baada ya kupiga mashuti 83. Ila 49 aliyolenga lango, Yanga ndo namba 1 kwa kupiga mashuti ya kulenga shabaha katika timu zote. Inacheza dhidi ya Azam. Azam ndio timu namba 2 kwa kupiga mashuti ya kulenga shabaha ligi nzima katika timu zote bila kujali idadi ya mechi. Azam kuelekea mechi hii wao wameshapiga mashuti 84. Yaani shuti moja zaidi ya Yanga. Lakini katika 84 aliyolenga lango mashuti 47. Alafu amefunga mabao mangapi? 12. Uwezo wa Azam kubadilisha nafasi kuwa mabao, yani goals conversion rate ni asilimia 14. Kwa hiyo hizi timu ndo zinakutana sasa. Moja inaongoza kupiga mashuti mengi ya kulenga lango, nyingine ya pili kwa kupiga mashuti mengi ya kulenga lango. Moja haijaruhusu bao, ndo namba 1 kwa ukuta imara, nyingine ni ya pili kwa ukuta imara ambao ni Azam imeruhusu mabao 3 kama ilivyo Simba. Kama ilivyo na Simba tu, kwa sababu Singida Black Stars baada ya kufungwa na Yanga imeruhusu mabao 4. Kwa hizo ndo timu zinakutana. Kuhusiana na Yanga, Yanga sasa kuna upekee. Upekee upo kwa swali lako ulouliza. Kitendo cha kushinda mechi 8 haijaruhusu bao lolote ni rekodi ya aina yake katika ligi kuu Tanzania bara. Mimi nimeangalia kuanzia msimu 2008 2009 hakuna timu yoyote, Yanga yenyewe, Simba na zozote zilizowahi kucheza ligi kuu Tanzania bara, maana nyingine zimeshateremka daraja na nyingine zilizopo msimu huu, iliwahi mechi 8 za mwanzo wa msimu ikashinda zote halafu isiruhusu bao.
Tangu 2008.
Tangu 2008 2009. Inawezekana nyuma ya hapo kukawa na rekodi nyingine. Mimi nazungumzia rejea yangu ni kuanzia 2008 2009. Kwa haraka haraka kuangalia iliyokaribia karibia Yanga hii ni msimu 2009 2010 Simba Mnyama. Mechi 8 za mwanzo wa msimu walishinda zote kama Yanga. Lakini walifunga mabao 15 wakaruhusu mabao 2, ndio tofauti. Kwa hiyo kwenye ulinzi pale ndo penye upekee kwamba Yanga hawajaruhusu bao mechi 8. Simba 2009 2010 ilishinda kama Yanga hii. Kwa hiyo hii kushinda mechi 8 za mwanzo wa msimu sio rekodi. Maana Simba nayo ilishinda mwaka 2009 2010.
Wakati kienda kutoa ubingwa. Ilishinda zote lakini iliruhusu mabao mawili. Moja iliruhusu mechi ipocheza na JKT. Ya nane ilicheza dhidi ya Ruvu ikashinda 4-1. Mabao alifunga la Ruvu, alifunga Damas Makwaya, ya Simba alifunga Ramadhani Chombo Redondo, Fundi alifunga Musa Hassan Mgosi, alifunga Emmanuel Okwi, alifunga yes Mgosi, Redondo, Okwi.
Fundi wa mpira.
Kwa ufupi Simba alishinda 4-1. Kwa hiyo matokeo yake Simba ikawa imefunga mabao 15, imeruhusu mawili. Lakini ukitoka Tanzania ukaangalia ligi bora 28 barani Afrika, unajua CAF utaratibu wao kwenye ligi bora, ili ligi iwemo katika orodha ya ligi bora ni lazima iwe imetoa walau timu moja kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho CAF au ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ligi ambazo zimewahi kutoa timu kushiriki katika hatua ya makundi na inaangaliwa katika misimu mitano ziko ligi 28. Kwa hiyo hizo ndo ligi bora ambazo kwa kutajia haraka haraka, najua una muda mchache lakini nitakutajia. Kuna Misri, Morocco, Algeria, Afrika Kusini, Tunisia, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Angola, Sudani, Libya, Ivory Coast, Nigeria. Nigeria kuna Guinea, Ghana. Baada ya Ghana kuna Mali, Mali Kameruni, Kameruni kuna Mauritania. Baada ya Mauritania kuna Botswana, Botswana kuna Zambia. Baada ya Zambia kuna Senegal, kuna Togo, kuna Uganda, kuna Eswatini, kuna Niger, kuna Zimbabwe, kuna Burkina Faso, kuna Benin. Oh, namshukuru Mwenyezi Mungu nimezitaja zote 28, nimezikumbuka. Yes. Umeshaona? Hasa katika hizo zote ukizitazama, zipo ambazo ligi zao nao zimeshaanza, zimechanganya, zipo ambazo ligi haijaanza. Ligi kuu ya Misri kwa mfano, hakuna timu imeshacheza mechi mbili mpaka sasa. Ligi ishaanza lakini bado haijachanganya. Ligi kuu ya Senegal hakuna timu imeshacheza mechi mbili. Lakini ukiangalia zile ambazo ligi imeshachezwa walau mechi tano kwenda juu, hakuna kokote ambako kuna timu imeshinda zote halafu haijaruhusu bao. Hapa sizungumzii mechi nane, nazungumzia walau mechi tano kwenda juu. Hakuna katika ligi bora 28 za CAF ambako kuna timu imeshinda mechi zote halafu haijaruhusu bao. Hapa CAF. Lakini haishi tu Afrika, nenda katika mabara yote duniani ambayo mwavuli wake ni FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani, ina wanachama wake sita. Wanachama hawa mojawapo ni CAF ambayo nimeshatoka kuieleza. Nyingine ni AFC ambayo ni Asia, halafu kuna UEFA ambayo ni Ulaya, halafu kuna CONCACAF. CONCACAF inahusisha nchi za Amerika ya Kaskazini, Kati na Caribbean. Halafu kuna Amerika Kusini wanaita CONMEBOL. Halafu kuna Oceania wanaita OFC. Sasa kwa Asia tunazungumzia tukiangalia ligi kumi kumi katika mabara yote, tukianzia Asia AFC kwenye shirikisho la bara la Asia AFC, ligi kumi za ubora kwenye sifa hizi zilizotoka kueleza, kwa maana kwamba walau kuwe na timu imecheza mechi tano kwenye ligi yake alafu ishinde zote isiruhusu bao. Asia nzima katika ligi kumi bora zile hakuna. Ligi kumi bora za Asia tunazungumzia kwa mfano Saudi Arabia, tunazungumzia Japani, tunazungumzia ligi kuu ya Korea ya Kusini, tunazungumzia ligi kuu ya Irani, ligi kuu ya Qatar, ligi kuu ya China, Uzbekistan na nyinginezo, zile ligi kuu Thailand, kumi bora za Asia. Hakuna timu katika ligi zao ambazo zimeshachezwa imecheza walau mechi tano ikashinda zote isiruhusu bao. Ukitoka hapo ukienda UEFA, UEFA unazungumzia ligi kumi bora zao, unazungumzia pamoja na England, unazungumzia pamoja na Italy, unazungumzia Spain, Ujerumani, Ufaransa, Ureno, Ubelgiji, Jamhuri ya Cheki, unazungumzia Uturuki. Kwao nako hakuna timu hizi kina Man City, kina Real Madrid kwenye ligi zao, Barcelona iliyocheza walau mechi tano kwenda juu ikashinda zote isiruhusu bao. Ulaya katika ligi kumi bora zao, nazungumzia ligi kumi, hakuna. Tukienda Amerika kule nikotoka kusema CONCACAF ambako ni kule Amerika ya Kaskazini, Kati na Caribbean, tunazungumzia Marekani, tunazungumzia Mexico, tunazungumzia Honduras, tunazungumzia El Salvador, tunazungumzia Panama, tunazungumzia visiwa vya Dominica. Hakuna ambayo imecheza walau mechi tano katika ligi yake ikashinda zote haijaruhusu bao. Tukienda CONMEBOL tunazungumzia Amerika Kusini, tunazungumzia Brazil, Argentina, Colombia, Uruguay, Bolivia, Peru and the likes na nyinginezo. Ligi zao kumi hakuna iliyocheza mechi tano ikashinda zote isiruhusu bao. Tukienda OFC, Oceania unazungumzia hapa sasa visiwa vya Solomon, unazungumzia New Zealand, unazungumzia Australia, unazungumzia Vanuatu, unazungumzia Unazungumzia Tahiti, unazungumzia Fiji, unazungumzia Cook Island. Kule kuna wanachama, ligi zipo 13. 11 zilizo rasmi, mbili zenyewe ni associate. Hakuna ambayo imetimu katika ligi 10 za ubora katika lile bara lile ambako ni memba wa FIFA wa OFC Oceania, ambaye amecheza walau mechi 5 katika ligi zao, akashinda mechi zote, asiruhusu bao. Kwa hiyo hapa unapozungumzia dunia usishtuke. Ukizungumzia dunia katika mpira wa miguu unaangalia hizi wanachama 6, alafu unaangalia ligi 10 10 bora.
Wanachama wa CAF.
Mimi nimeangalia ligi 10 10 bora, ligi 10 bora za Ulaya, UEFA, ligi 10 bora za CONCACAF, CONMEBOL, OFC, AFC, Afrika nimeangalia ligi bora 28 zote. Hakuna iliyocheza walau mechi 5 ikafunga ikashinda mechi zote isiruhusu bao. Point to note. Baadhi ya watazamaji wako, simaanishi kwamba Yanga ni bora kuliko Man City. Nazungumzia kila timu kwenye ligi zao.
Waweke sawa hapo Yanga.
Yes. Kwamba Yanga bora kuliko Man City, Yanga bora kuliko Barcelona, Yanga, simaanishi hivyo. Namaanisha kila timu kwenye ligi zao, performance yao kuanzia mechi 5 walizocheza kwenda juu. Yoyote iliyocheza kuanzia mechi 5, na nimeangalia ligi 10 10 bora katika mabara mengine isipokuwa Afrika, nimeangalia ligi zote bora 28. Hakuna iliyoshinda mechi zote isiruhusu bao. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Umeeleweka sana.
Naam, kwa hiyo hapa kwa lugha nyingine, pongezi kwake Mwalimu Miguel Gamondi kwa sababu anaifanya Yanga kwa next level walau kufikia mechi 8. Maana tusimalize maneno, Ligi Kuu Tanzania Bara ina mechi 30. Yanga ishacheza mechi 8, bado mechi 22. Hizo 22 mojawapo wanakutana na Azam. Azam ya kocha Rachid Taoussi iko imara sana. Ina kina Blanco, kina Faisal Salum Feitoto, Idi Nado, katikati pale kina Bitegeko, nyuma huko unakuta kina Yoro Diaby, unakuta golikipa Mustafa Mohamed, Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, Nathaniel Chilambo akipata nafasi, Bangala, James Akaminko wako vizuri sana. Je, Miguel Gamondi atamudu kuzuia dakika 90 asiruhusu bao alafu bado ashinde dhidi ya Azam walio katika kiwango bora hivi sasa? Hilo ni swala la kusubiri na ndio ubora wa mechi hii. Lakini vile vile tukijua kwamba Mwalimu Miguel Gamondi hivi karibuni siri yake ni kwamba yeye wakati mwingine anacheza objective football. Tofauti na msimu uliopita anakuwa total dominance yake, anatawala mechi yote. Msimu huu ameonekana Gamondi katika baadhi ya mechi anacheza kimbinu zaidi. Akiona vipi basi yeye anataka matokeo, anaweza kupiga moja akazuia akakuacha wakati mwingine umiliki mpira wewe. Ndio maana unakuta ameshinda 1-0, 1-0 KMC, 1-0 Ken Gold, 1-0 Simba, 1-0 dhidi ya Singida Black Stars, 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Tutaona mechi itakuwa vipi. Lakini hizo rekodi zilizoniuliza nadhani umeshiba au?
Nimeshiba.
Shukran.
Nimeshiba mzee wa data.
Shukran jazila.
Mimi nikutakia kila lenye kheri, uzima tele, na wana michezo wanafurahia kile wanachokifanya.
Naam.
Uzima tele ambao Mungu atakubariki, uzidi kuwapa wana michezo hichi ambacho wewe unawapa.
Naam. Kama wanafurahi na mimi nafurahi pia.
Nikiwemo mimi mmoja wapo.
Basi wewe Mpenja TV najua inafanya vizuri sana. Basi mashabiki wako wengine waambie, wote washabiki zetu waambie pia kuna Mbwaduke Stats Sport Next Level.
Mashabiki zako, sisi mashabiki zako.
Bando likiwaruhusu hao wanachungulia pia.
Sawa. Umerudia tena Mbwaduke?
Mbwaduke Stats Sport Next Level kwenye YouTube.
Sawa.
Shukran jazila.
Limeisha hilo.
Haya, poa.
Asante sana. Bana, huyo ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ametupa zile tathmini ya kinifu yenye hadhi ya kimataifa kuwahusu Young Africans kwenye hii michezo yao 8 ya ligi kuu ya NBC. Basi na shaka utakuwa umejifunza, umefurahi na umeelewa kile alichokieleza hapa. Sio kwamba Yanga ni bora kuliko Man City, au kana kwamba Yanga ni bora kuliko Liverpool au Barcelona au Real Madrid. Hapana. Ameshaeleza hapa uzuri, nafikiri utakuwa umemuelewa. Sina la ziada. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, picha hapa Alvin Trend.